Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokupandishia matukio yetu saa 24 popote ulipo duniani yanakufikia. Ila kama ndio mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kubonyeza neno jekundu chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele. Unakuwa upitwi na taarifa zetu na anakuwa inakufikia moja kwa moja, unakuwa unapata notification ya taarifa zetu pindi tunapo upload kwenye chaneli yetu. Sasa unafahamu kwamba mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaendelea kwa mnyama Simba baada ya kukamilisha yale ambayo alitakiwa kukamilisha katika hatua ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo aliendelea kufanya vyema kabisa kwa kuweza kupata matokeo mazuri na ya kuweza kufurahisha Watanzania na mashabiki wa klabu ya Simba. Sasa wameendeleza kile ambacho kinaitwa mfululizo wa michezo yao. Hapo wanaanza na Mtibwa Sugar, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utakaopigwa majira ya saa 10. Awali mchezo huo ulikuwa upigwe majira ya saa 1 usiku, lakini umeweza kubadilishwa na unapigwa saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo uwanja ni wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa nyumbani ambao anatumia klabu ya Simba akiwakaribisha Mtibwa Sukari ama Mtibwa Sugar. Sasa nimekusogezea kikosi cha leo kinachoanza dhidi ya Mtibwa Sugar. Hapa nazungumzia kikosi cha kwanza kinachoanza kwenye mchezo huu wa leo. Golini yupo Aishi Salum Manula. Unafahamu kwamba namna ambavyo klabu ya Simba imekuwa ikimuhitaji Aishi Salum Manula kuweza kuzuia ile mipira ambayo inaenda golini, na amekuwa ni miongoni mwa magolikipa Tanzania ambao sasa hivi wameweza kujichukulia umaarufu kutokana na kazi zake ama kutokana na ubora wake ambao anauonyesha kwenye klabu yake. Namba 2 yupo Kapombe. Kapombe ameendelea kuweza kumchukua namba hii na amewekwa leo kwa sababu mchezo huu wa leo ni mchezo ambao unaenda kufungua kurasa nyingine ya ushindi kwenye mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo Simba inahitaji alama tatu muhimu zaidi. Huku namba 3 akiwa yupo Hussein Shabalala, mwalimu ameweza kumpatia nafasi kuweza kuonesha yale ambao anayohitajika kuyafanya kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wenye kasi na wanaweza kusaidia kusogeza mashambulizi. Amekuwa akipanda na kurudi. Namba 4 yuko Pascal Wawa Mwavel Costi, mwalimu ameweza kumpatia nafasi ya leo kuweza kukabili ama kuiongoza ama kusaidizana na walinzi wenzie. Namba 5 ambaye anashikilia kibendera cha walinzi wa klabu ya Simba yupo Joash Onyango. Onyango leo anaenda kufanya shughuli ya kuweza kuzuia mipira yote ambayo inapigwa kwenye usawa wa vichwa. Ninapozungumzia mipira ya juu, amekuwa ni moja kati ya mabeki mahiri kabisa ambao wanaisaidia klabu ya Simba kwa sasa hivi kuweza kuokoa mipira ya kichwa ambayo inapigwa sana kwenye lango lao. Huko namba 6 yupo Jonas Mkude. Leo mwalimu ameona ana kitu cha kuweza kukipata kwa Jonas Mkude na kuamua kuweza kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza. Namba 7 yupo Clatous Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka. Unafahamu ubora wake, shughuli yake inakuwa vipi anapokuwa kwenye klabu ya Simba. Huku namba 8 yuko Mzamiru Yassin, ameenda kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga amkata umeme kuanzisha mashambulizi siku hii hapa ya leo. Huku namba 10 yupo Larry Bwalya. Larry Bwalya, namna ambavyo unakuwepo muunganiko kati ya Chama Bwalya na namba 11 hapa anazungumzia Luis Jose Miquissone, huku forward ya leo ikiwa ni Johnny Bocco, ama unaweza kumzungumzia mchezaji mrefu kabisa ambaye anatumia mwili wake kuweza kupata advantage ya kuweza kuwatoka mabeki leo. Ndicho kikosi ambacho kinachoanza dhidi ya Mtibwa Sugar. Weka maoni yako na kionaje kikosi upande wa comment.